Baada ya kuishi miaka mingi katika hali ya mashaka, wakimbizi wa Senegal walio Guinea Bissau wameanza kupewa vitambulisho. Wakimbizi wa Senegal wameishi katika taifa hilo dogo la Afrika Magharibi kwa zaidi ya miongo miwili baada ya kukimbia ghasia kwenye eneo la Casamance. Mary Mgawe anaripoti zaidi.
Ibrahima Ingo alitoroka kusini mwa Senegal mwaka 1992 kutokana na hali ya ghasia kwenye eneo la Casamance. Tangu hapo amekuwa akiishi Pelundo karibu na mpaka wa Guinea Bissau na Senegal. Hii ni mara ya kwanza atajiandikisha kupata kitambulisho chake cha taifa kama raia wa Guinea Bissau.
Oh, c'est beaucoup plus important d'avoir.
Ni muhimu sana kwa sababu inaturuhusu sisi kutembea kwa uhuru Guinea Bissau.
Karibu mwaka mmoja Guinea Bissau ilipotangaza kuwa itatoa uraia kwa wakimbizi wote wa Senegal katika mipaka yake, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limeanza kuwaandikisha takriban wakimbizi 10,000 wa Senegal walioko nchini humo. Wengi wao kama vile Ibrahima waliwasili zaidi ya miongo miwili iliyopita. Tangu mwaka 1982 kulikuwa na wimbi la Wasenegali waliotoroka ghasia Casamance zilizosababishwa na mzozo baina ya serikali na wakazi wa Casamance waliotaka kujitenga.
Avant d'etre naturalisé,
Kabla ya kupata uraia walikuwa na hali ngumu ya maisha, kuweza kupata ajira au kumiliki ardhi, na pia ni vigumu kutembea kwa uhuru. Kuna baadhi yao waliotaka kusafiri, lakini kama ni mkimbizi ilikuwa ni vigumu kupata hati za kusafiri pia.
Licha ya kuwa na ukosefu wa fursa za kiuchumi, wakimbizi wanasema wakazi wa Guinea Bissau wanawakaribisha.
Ils nous ont donné la place.
Mwaka wa tatu au wa nne tangu tulipowasili, walitupa sehemu ya msitu kulima na kupanda mbegu za korosho. Hii ilituruhusu kuboresha maisha yetu Guinea Bissau.
Huku dazani za watu wakiwa wamejipanga mstari kujiandikisha, Pelundo Amidiata anaeleza kuhusu vibali vipya vinamaanisha nini kwake na familia yake.
Kama huna vitambulisho vinavyoruhusu kufanya kazi, unahudumiwa kama mgeni. Hutokuwa na matatizo kama utakuwa na vitambulisho vya kufanyia kazi.
Awali serikali ya Guinea Bissau ilikuwa inatoza dola 1500 kwa mtu kwa ajili ya utaratibu wa kujiandikisha. UNHCR imefanikiwa kuzungumza nao na sasa kumekuwepo na punguzo na watu wanalipa dola 257. Sasa uandikishaji na usajili unafanyika. Miaka 27 baada ya Diata kutoroka kijiji chake, anaweza kuita Guinea Bissau nyumbani. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika,